Yes, hali gani mtazamaji wa Ayoma TV? Karibu tena kwenye kurasa za kupendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Bombo Nixon. Kwa mara nyingine tena tukiwa kwenye ardhi safi na adhimu ya Madiba, tuko bondeni South Africa. Yes, hapa ndipo kwenye kumbukizi nzuri kabisa ya hayati Nelson Mandela. Lengo la kuwa hapa ni kukuletea moja kati ya vitu ambavyo unastahiki na unahitaji ili kukata kiu yako ya kimichezo, ambapo tumefunga safari kutoka Dar es Salaam Tanzania kuja hapa bondeni kwa Madiba, na hili ni jiji la JOHANNESBURG. Masaa machache kutoka hivi sasa, ambapo tutaenda kuangazia mchezo na maandalizi ya kuelekea mchezo wa hatua robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, na hii ni kwa upande wa vilabu. Na ikumbukwe tu kwamba Simba anaenda kupokelewa na Orlando Pirates, mchezo unaotaraji kutimua vumbi tarehe 24 mwezi huu, ikiwa Simba ana faida ya kupata goli na ushindi akiwa Estadio de Lupaso nyumbani kwa Mkapa hatoki mtu. Itakuwaje safari hii akiwa kwenye ardhi ya ugenini? Na ikumbukwe tu kwamba Simba mara ya mwisho kuwa kwenye ardhi hii ya Madiba alipoteza kwa wastani wa goli 4 alipocheza na Kaizer Chiefs. Safari hii itakuwaje ikiwa yeye ndiye mwenye faida ya ushindi na akiwa ametanguliza mguu mmoja kuelekea hatua ya nusu fainali? Yote ni kusubiri na kuona. Yes, na timu ya Ayoma TV tuko hapa kukuletea kila kitakachokuwa kinajiri kutoka hapa ili kukata kiu yako mwana Simba, kukata kiu yako Mtanzania, kukata kiu yako mpenzi wa burudani safi kabisa ya soka na michezo kwa ujumla. Bombo Nixon kwa mara nyingine tena, usisahau kutembelea kurasa zetu za Ayoma Media ndani ya YouTube, kwenda kusubscribe pale ili kuendelea kupata kila kinachojiri, na kurasa yetu ya Instagram kwa maana ya Ayoma TV, enda pale ufollow ili kupata kila kinachokuwa kinadondoka kutoka huku bondeni kwa Madiba. Endelea bwana kuenjoy kwenye kurasa zetu pendwa, na nikujuze tu kwamba Ayoma TV ndio kituo pekee ambacho kitakuwa kikuletea matukio haya mubashara moja kwa moja kutoka huku, yatakufikia mlangoni kwako, yatakufikia mezani mwako, yatakufikia kwenye kiganja chako.